Lakini pia mrundikano wa magereza wa mahabusu, hii kwa kweli ni changamoto na tumekuwa tunaulizwa kila siku, na nashukuru mama alipoingia la mwanzo kalizungumza hilo. Sasa hivi tuna operation tunataka tuianzishe, nadhani muda wote tunataka kuanza hii, tunataka tuite operation ya punguza mrundikano. Sometimes unaweza kukuta kituo cha polisi kuna mtu pengine wanadaiana tu shilingi 10,000, 20,000, basi yuko pale kawekwa wiki, wiki mbili, akitoka pale jambo limeenda mahakamani, sijui haya akapelekwa zake mahabusu, anapiga kule miezi 6, miaka 2. Ukija ukiangalia kwamba mimi shilingi 100,000 tu nimemnyang'anya mtu au nimemkopa mtu sijamlipa. Sasa tumesema zile kesi ambazo zinaweza kuchukulika dhamana tuzitoe, maana tuwapunguze. Unajua tunapowaweka mahabusu wengi kwenye magereza tunampa mzigo mzee, kwa sababu mahabusu hawafanyi kazi. Maana yake ni kwamba tunawapa kazi sasa wawalishe wale, na unaweza ukafika wakati ukakuta mahabusu ni wengi kuliko hata wale wafungwa wenyewe. Sasa mwisho wa siku inabidi sasa unamlazimisha huyu sasa awakabase sana wale wafungwa wawalishe magereza. Na ukija kwenye serikali huku ukiuliza mbona huku mzee hatuna fungwa, inabidi pambaneni tu huko huko. Sasa hilo nalo tumeliona sasa hivi, ndio tukasema yale makosa ambayo yanapeleka dhamana na makosa ambayo yanaweza tukawapunguza watu, basi tuwapunguze waendelee kuishi huko raiani, labda inawezekana na procedure nyingine ziendelee, lakini sio za kuwarundika.